Mungu akubariki. Umeheshimisha shughuli yetu, au sio Mheshimiwa Tuatua? Safi. Tunahitaji vijana wazalendo kama hawa. Namna hiyo. Namna hiyo. Eh bwana, alafu utawaambia watu uko chama gani? Watu waelewe kwamba utawaambia watu uko chama gani. Namna hiyo. Amepiga magoti kijana. Amepiga magoti kijana akifurahia tukio hilo la kizalendo. Asanteni sana kina mama. Asante sana kijana, anashukuru. Huyo ndio Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji. Ushuhuda huo. Yes. Namna hiyo. Watu wanapiga picha, wapige picha. Hili ni tukio kubwa sana. Kijana wa bajaji arudisha begi la wamama ambao walikuwa wanakwenda kwenye tukio la Maryprisca Mahundi. Maryprisca Mahundi, hakika una bahati na una baraka. Una bajaji kurudisha begi. Mimi biskuti zangu za dukani zilienda. Sawa, asante. Yes, waka na hiyo.
Ili tukio limefanyika kiroho safi.
Kabisa mama.
Ni mkutano mkuu maalum wa wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa upendo. Mungu anatulipa hapa hapa. Basi kijana, ni vyema ukashuhudie kwa madereva wa mabajaji wengine na dereva wa bodaboda kwamba uungwana unalipa. Naamini imemlipa kuliko angekimbia na mkono. Amesababisha furaha kwa mama yetu aliyeacha, lakini na sisi tumemlipa.
Nashukuruni sana wote mlionisaidia, mama zangu wote.
Jamani.
Naitwa Geoffrey Nyanga, natokea Ilomba hapo, Ilomba, Mbeya. Mimi napiga bajaji, naendesha bajaji za Mwambene, Ilomba, Veta, Itua, ila kuna wakina mama walikuwa wamesahau begi ilikuwa lina doti za vitenge, kanga. Walikuwa wameziacha kwenye bajaji. Kwa hiyo nikaona sio vyema nipite nazo, hata abiria mwingine anaweza akachukua. Nikaona nije mapema hapa nipoacha niwaletee mzigo wao. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, wamenipa kiasi cha pesa. Ni kwamba tusiwe na tamaa. Umepata mkoba, umepata pochi ya abiria, jaribu kukumbuka umemwacha wapi ukampelekee. Ndivyo nilivyofanya mimi. Wale wakina mama nimewachukua kwa memba, nimewaacha hapo nje, wamesema tunaingia huko ndani. Nilikuwa sijui kama leo kuna mkutano wa CCM. Kwa hiyo nilivyokumbuka kwamba lazima ni wale wakina mama ndio wenye hili begi. Basi mimi nilivyohangaika, nimezunguka huku na huku, nikaona huu ndio muda wa kupumzika, hebu kwanza nipeleke begi alafu niendelee kupumzika au nikaeshe bajaji. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea. Nimeshukuru sana sana. Yaani hili kwanza sikutarajia kabisa, sikutarajia. Kitu nilichopewa sikutarajia kabisa kabisa kabisa. Ninachojua mimi ni kwamba tamaa tuziache vijana. Nimechangiwa hela nyingi. Haya mimi naamini ndio malipo ya sisi ambao hatuna tamaa za kijinga. Sisi tunafanya kazi. Jasho langu mimi ndio ninalokula. Hii mara ya pili, ila kwa historia ya kupewa hivi fedha kama hivi sijawahi pewa. Mara ya kwanza walisahau ilikuwa ni begi na ndoo. Nilimtafuta yule nikamrudishia pia. Alinipa kama 5,000 hivi, alinishukuru sana. Ila kwa leo nawashukuruni sana.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna Na ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.